Hiyo ni ya kupita, dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Tunapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele.
Lakini pia magari yote yanapoendelea kuwasili, basi kamati ndogo ndogo zilizoko hapa nyumbani, wasimamizi wowote ambao tumeendelea kujumuika katika. Baada ya hapo, nitaomba watoto wa kike watakuwa mistari miwili upande wa kulia na kushoto. Watakuwa wale ambao wamebeba mashada yote upande wa kulia na kushoto, ambao wataongozwa na wale ambao wamebeba msalaba pamoja na picha.
Niombe hapo ndani tutaingia wachache, pale ndani naomba tutaingia wachache sana ili kuweza kupata nafasi.
Roho Mtakatifu wa Mungu, kila mmoja wetu ana kiu ndani ya moyo wake,
Shirika la malezi, si mnaona kuna kitambaa kingine hapa juu? Kwa hiyo sisi hapa kitambaa chetu tutakifunika wakati tunamuingiza mwili pale kanisani.
maji ya uzima.
Unaelewa? Ndio itakuwa sawa. Ndio? Maana tutatoka hapa kwenda kanisani.
Pia kwa namna ya kipekee nishukuru familia nzima ya kina Malia pale ambapo mlipo, lakini pia familia nzima ya kina Swai kwa namna ambavyo mmekuwa pamoja. Niombe msalaba ukae mbele ya jeneza lusheni mwili wa mama tafadhali. Familia jamaa nzima ya kina Swai wako katika majonzi mazito baada ya kuondokewa na mpendwa mama yetu. Niwashukuru sana familia kuhakikisha ya kwamba ni mwili wa mama ambao umeweza kuwasili hapa, na ni kweli na ni hakika ni mwili wake mema. Nipende kuwashukuru pia wale wote ambao tumekuwa sehemu nzuri ya kuhakikisha kwamba mwili wa mpendwa mama unawasili. Basi maandiko yasema heri sala kuliko machozi, na tupaswe kulia na kufadhaika kama tuliokosa matumaini. Ninakwenda kualika nyote kwenda kupata nafasi ya kumwombea mpendwa mama, kwenda kupata nafasi ya kuifariji familia, kwenda kupata nafasi ya kumtakia mama pumziko la amani. Niombe sasa, nitaomba tu utulivu wa dakika chache. Tuliovalia kofia vichwani mwetu, nitaomba tutaweza kuziweka pembeni. Chema, nitakuomba utaweza kusimama kwa upendo kabisa, ili twende tukaifariji familia. Uje Roho Mtakatifu, uzine nyoyo za waumini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa vipya na nchi itageuka. Tuombe. E Mungu uliyependa kufurahisha nyoyo za waumini wako, ukawaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na ile Roho, tutende yaliyo mema.
Tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi ni wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tuombe. E Mwenyezi Mungu uliye nguvu na makimbilio yetu, kwa wema wasikilize nyema zako na kulilia, tukiamini ya kwamba umetuachia pengo ambalo haliwezi kuzibika, lakini kwako yapaswa kurudi. Tunakuomba mpokee mama, rafiki, ndugu yetu na dada yetu katika uzima milele, ili utakapodhihirisha tunu ile, basi tuweze kuwa tayari kufurahia naye pamoja na watakatifu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi niombe wote utanyosha mkono wa kulia kuweza kuelekea jeneza la usheni mwili wa mama ya milele umpe e Bwana. Raha ya milele umpe e Bwana. Na raha ya milele uwape e Bwana. Wapumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Niombe sasa tutaweza kuketi, ndugu jamaa na marafiki, wasikilizaji wote kutoka mbali na karibu, kwa namna ambavyo tumekuwa sehemu ya kuifariji familia katika njia hiyo ya sala. Basi nitaomba tu dakika chache katika maandalio ya namna ambavyo tutapata nafasi ya kuaga mwili wa mpendwa mama yetu. Ujificha ndani niende, nionje tamu rahayo. Yesu ataka nikupende, nifungue wako moyo, ujificha ndani niende, nionje tamu rahayo. Nasikia Yesu niita, ni maneno hayo mazuri ambayo inaendelea kutufariji katika eneo la familia. Naye mpendwa mama rafiki Anna aliyesikia maneno hayo kama alivyosikia Nabii Samueli. Basi tuendelee kuwa sehemu ya kuifariji familia kwa namna ya kipekee, wakati ambapo tunamalizia utaratibu kwa jamaa mbali na karibu, marafiki, majirani, basi familia na jamaa nzima kina Swai na kina Malia itaomba kuweza kujiandaa, nanyi nitawaita kwa makundi maalum kumwaga mwili wa mpendwa mama yetu. Pole sana baba. Basi wakati unatoka utazunguka jeneza la usheni mwili wa mpendwa wako kumwambia mama nenda, nasi tupo nyuma yako. Mungu akutie nguvu. Niombe kuwakaribisha watoto wa kiume kwa pamoja, kama wapo na wenza wao, basi ni hatamu nzuri ya kufika alipolala mama, nanyi kumwaga mama angali katika hali ya mwili. Watoto wa kiume apumzike kwa amani. Poleni sana wana wa mpendwa mama yetu Anna. Wakati tunatoka tutazunguka jeneza la usheni mwili wa mama, tukimwambia mama lala, ipo siku tutaonana tena katika uzima milele. Mungu awatie nguvu.
Poleni sana wana wa mpendwa mama yetu Anna. Basi jitieni nira yake Mungu mkaifunge kwenu, maana mzigo wake ni mwepesi. Tutazunguka jeneza la ushindi mwili wa mama, tukimwambia mama lala. Niwashukuru sana kwa nafasi ya kipekee na adhimu. Baada ya hapo, tutazunguka jeneza la ushindi mwili wa mpendwa dada yetu, nasi tukimtakia pumziko la amani. Basi niombe wakati ambapo tunahitimisha taratibu za kutoa heshima zetu za mwisho, kwa sasa niweze kumwandaa dereva wa gari ambalo unafikisha mwili wa mpendwa mama yetu pale ambapo ulipo. Basi sogea karibu kabisa na gari yako, ndugu jamaa. Sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani kwangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amina. Raha ya milele umpe, ee Bwana, apumzike kwa amani. Tuendelea kukuombea daima.
When troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me.
Basi kwa upande huo, kwa wajukuu, moja kwa moja nahitimisha utaratibu wa kutoa heshima zetu za mwisho. Gari namba T 172 DJC, naomba fika katika gari yako. Lakini pia dereva
Naomba sana tushirikiane kumwombea huyu ndugu yetu Anna Swai aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia, nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni.
Tumwombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo alileta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Anna Swai. Twakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, wapate nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake
Mahali ambapo mama yetu Ana alikutana na Kristo wake katika neno takatifu, katika Ekaristia na katika pia sala. Tumwombe ili Mwenyezi Mungu amweke miongoni mwa watakatifu wake wakituombea, na siku moja tusiojua tukutane nao katika ufalme wa mbinguni.
Basi ndugu, nawasisitiza kwa ajili ya huruma ya Mungu, toeni miili yenu kuwa sadaka iliyo hai, takatifu na yenye kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo ibada iwafaayo. Msijilinganishe na nyakati hizi, bali mwongoke na kurekebisha mawazo yenu, muweze kupambanua atakayo Mungu, kilicho chema, chenye kupendeza na kikamilifu. Kwa nguvu ya neema niliyojaliwa, ninawaambieni kila mmoja wenu, msijikadirie kupita kiasi kiwapasacho kujikadiria, bali jikadirieni kwa kiasi na kwa kadiri ya imani Mungu aliyomwaga kila mmoja wenu. Kwa maana kama tulivyo navyo viungo vingi katika mwili mmoja, lakini viungo vyote havina kazi moja, ndivyo sisi tulio wengi ni mwili mmoja katika Kristo, na kila mmoja ni kiungo kwa wenzake. Basi tunavyo vipaji mbalimbali kadri ya neema tuliyopewa. Mtu akiwa na kipaji cha unabii, usemi wake ulingane na imani. Mtu akiwa na kipaji cha utumishi, basi atumikie. Na mwenye kipaji cha ualimu aelimishe. Mwenye kipaji cha faraja afariji. Mwenye kutoa kitu atoe kwa unyofu. Aliye msimamizi afanye bidii. Mwenye kufanya matendo ya huruma afanye kwa uchangamfu. Upendo usiwe na unafiki. Chukieni yaliyo maovu, shikilieni yaliyo mema. Mpendane kwa upendo wa kindugu. Mshindane katika kuheshimiana. Msilegee katika bidii, mwashwe roho, mtumikieni Bwana. Furahini katika matumaini, muwe na subira katika matatizo, salini daima. Wasaidieni wateule wakiwa na shida, mpende kuwakaribisha wageni, wabarikini wenye kuwadhulumu, wabarikini msiwalaani. Furahini pamoja na wenye kufurahi, lieni pamoja na wenye kulia. Muungane katika nia moja, msijikadirie makuu, bali mshirikiane na wanyonge. Msijikadirie kuwa watu wa hekima. Mkitendewa maovu, msirudishe maovu. Watakieni watu wote mema. Ikiwezekana, tunzeni amani na watu wote jinsi muwezavyo ninyi. Wapendwa, msijilipize kisasi, bali ipeni nafasi hasira, maana imeandikwa, kulipa kisasi ni haki yangu, ni mimi ninayelipa kisasi, asema Bwana. Bali adui yako akiona njaa mlishe, akiona kiu mnyweshe, kwa maana ukifanya hivyo utampalilia na kaa ya moto, makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na uovu, bali uushinde uovu kwa wema. Neno la Bwana.
Kasi kwa mkono wa bibi yake, hivyo macho yetu mwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu.
Uturehemu e Bwana, uturehemu sisi, kwa maana tumeshiba dharau, nafsi zetu zimeshiba mzaha wa wenye raha na dharau ya wenye kiburi.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Luka sura ya 12 aya ya 35 hadi ya 40. Viuno vyenu viwe na ukanda na taa zenu ziwake. Muwe kama watu wanaomngojea bwana wao hata arudipo harusini, ili wamfungulie mara atakapokuja na kubisha mlango. Wenye heri watumishi ambao Bwana anawakuta wanakesha wakati wa kufika kwake. Amini nawaambieni, atajiweka tayari kuwaandalia, atawakalisha mezani, atawajia na kuwatumikia. Hata akija zamu ya pili au zamu ya tatu au kuwakuta hivi, wenye heri watumishi hao. Lakini fahamuni haya, kama mwenye nyumba angeijua saa ya kuja mwizi, hangekubali nyumba yake ivunjwe. Nanyi muwe tayari, kwa kuwa Mwana wa Mtu atakuja saa msiyodhani. Neno la Bwana. Wapendwa, Mwalimu Anna tutamkumbuka kwa majitoleo yake katika maendeleo ya parokia hii ya Narumbu. Alikuwa ni mtu aliyekuwa na jicho la kuona, kutumia yaonekanayo ili kupata yasiyoonekana. Tunamshukuru Mungu kwa maisha aliyomjalia Mwalimu Anna hapa duniani na mahusiano yetu na Kristo. Ni kweli kwamba kifo bado ni tishio na hakizoeleki na mtu yeyote. Pamoja na ukweli huo, kifo hakiwezi kuepukika wapendwa, kama mimi na wewe tu hai leo hii. Ndugu zangu, ipo siku tutakufa, iwe tunapenda au hatupendi. Leo sina lengo la kutisha kuhusu kifo, ila ni vema kuzungumza ukweli huu ambao mara nyingi hatupendi kuusikia. Kuna tofauti kubwa sana kati ya yule anayemwamini Kristo na asiyemwamini Kristo juu ya ukweli kuhusu kifo. Ndani na katika Kristo kifo hakina nguvu tena. Katika Injili tuliyosikia, pamoja na ukweli huu juu ya kifo, Yesu anatuasa kwamba viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Luka sura ya 12 aya 35. Kuvifunga viuno ni kuwa tayari wapendwa, katika maana ya kujiandaa vyema kwa lolote lile, ukilenga lililo salama zaidi. Ni kuishi maisha yenye Wakati kwa gharama zote. Jambo la pili katika maana hiyo ya kuvifunga viuno ni kwamba taa zenu ziwe zinawaka, ikimaanisha kuishi maisha yasiyo na hatia muda wote, kwa maana hatujui saa wala wakati. Ni kuishi maisha ya kutumilia ukamilifu ingawa udhaifu upo. Kila siku upewayo na Mungu, wapendwa, iwe ni nafasi ya kuongoka kwako kila dakika unayopewa na Mungu. Kwa hiyo ukweli huu unatupelekea kuyaona maisha hapa duniani kama ni jukumu la muda mfupi. Je, una mtazamo gani kuhusu maisha yako kwa ujumla? Wapendwa, ni ukweli usiofichika na mtu yeyote kwamba maisha ya hapa duniani ni jukumu la muda mfupi. Maandiko matakatifu hufundisha na kutukumbusha maisha yetu duniani yalivyo mafupi na yasiyodumu. Maisha yanaelezwa kama ukungu, mkimbiaji, pumzi na mvuke. Na neno linatuambia, kwani sisi tu wajana tu, wala hatujui neno, kwa kuwa siku zetu duniani ni kivuli tu. Ni Ayubu sura ya 8 aya ya 9. Wapendwa, ili kutimiza vizuri maisha yako, hupaswi kusahau ukweli wa aina mbili. Kwanza, yakilinganishwa na umilele, maisha ni mafupi sana. Hivyo nanyi iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Luka sura ya 12 aya 36. Na pili, dunia ni makazi ya muda tu. Hatuwezi kukaa hapa kwa muda mrefu wapendwa, hivyo usijishikamanishe sana nayo. Tumia malimwengu kuweza kupata ulimwengu usioonekana. Luka sura ya 12 aya 36. Tumuombe Mungu atusaidie kuyaona maisha ya duniani kama anavyoyaona yeye mwenyewe. Ndiyo maana Mfalme Daudi aliomba hivi: Bwana, nijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu si ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Ni Zaburi ile ya 39 aya ya 4. Hapana shaka wapendwa, nzi tunamfahamu vizuri. Nzi ni mdudu huyu, kadiri ya utafiti wa kisayansi huishi tu siku 7. Ni wiki moja kati ya wiki 52 katika mwaka mzima. Tazama fujo na papara za nzi popote anapokuwa, hutua kila mahali kwa siku hizo 7, kwenye vyakula vilivyochacha na visivyochacha, kwenye vinywaji, kwenye vidonda, kwenye kinyesi na kadhalika. Kwa hiyo tazama anavyoongea kwa ishara akiwa amenyanyua miguu yake ya nyuma na kusema yaliyopita yamepita, na anapoinua miguu yake ya mbele kusema hivi, yajayo na yaje, ponda mali, furahia yote, haya ndiyo maisha. Ndugu zangu, tulio wengi leo maisha yetu hayana tofauti na haya. Kutaka kufanya yote na kujaribu yote katika maisha. Hakuna muda wa maandalizi wala tafakari kuhusu umilele wetu kama zawadi ya pekee tuliyopewa sisi wanadamu. Maisha yetu leo yana maana sana, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Kristo katurudishia hadhi ya kuwa tena wana wa Mungu na warithi wa ufalme wa mbinguni. Unaweka labda kinyongo, unaweka fensi kiasi kwamba unamzuia hata jirani yako kufungua mlango. Ona tusivyowajali wengine kwa muda wetu mfupi tulio nao hapa duniani. Eti kwa vile una pesa unajulikana hadi usalama labda wa taifa, eti kwa vile wewe ni kiongozi wa ngazi za juu kwenye utawala dhalimu, eti kwa vile wewe ni mfanyabiashara maarufu nchini. Je, hili ndilo kusudi la Mungu kwa maisha yako ya hapa duniani? Kila wakati tunaposali tujue kusudi la Mungu la kutuumba na kutuweka hapa duniani. Usisahau kuwa maisha ya hapa duniani, wapendwa, ni sawa na kuwa ugenini. Haya si makazi yako ya kudumu au hatima yako ya mwisho. Unapita tu, unatembea tu duniani. Ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako. Zaburi ile ya 119 aya ya 19. Na Mtume Petro anasema, na ikiwa mwamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Alishinda kifo kwa sadaka yake pale msalabani.
Kwa hiyo sote tumehesabiwa haki kwa kifo cha Kristo. Ndiyo maana neno linasema, basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika na kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Warumi sura ya 5 aya 18. Ndugu zangu, kitambulisho chako kiko katika umilele na nchi yako ni mbinguni kwa sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyekubali kuutoa uhai wake ili mimi na wewe tuwe huru kutoka utumwa wa dhambi. Na dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wa kupata kila kitu hapa duniani. Mungu yuko wazi kabisa kuhusu habari za kuishi kwa ajili ya hapa na sasa tu, huku tukijifananisha na watu wa dunia hii katika kipaumbele na mtindo wa maisha. Tuishi kama tuko ugenini, tutumie haya yanayoonekana ili tuweze kupata yale yasiyoonekana. Enyi wazinzi, hamjui ya kuwa rafiki wa dunia hii ni kuwa adui wa Mungu? Ni Yakobo sura ya 4 aya 4. Karipio hili kwa maana nyingine latuambia kwamba twajidanganya mbele za Mungu iwapo tunachotaka ni mambo yetu, kucheza cheza na ulimwengu kwa kila nafasi tunayopata. Mwisho wetu ni kuwa maadui wa Mungu na njia yake. Unaweza ukarejea mfano wa nzi tulioutoa. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, tunaposoma Wakorintho wa pili sura ya 5 aya 20. Cha kusikitisha wapendwa, Wakristo wengi tumemsaliti mfalme wetu na ufalme wake. Katika hali ambayo si ya kawaida, tumeamua kwamba kwa sababu tunaishi hapa duniani, basi hapa ndiko nyumbani kwetu. Tunajidanganya. Wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na za roho. Ni Petro wa kwanza sura ya 2 aya 11. Mungu pia anatuonya tusijishikamanishe sana na vitu vinavyotuzunguka kwa kuwa si vya kudumu, na wale wautumiao ulimwengu huu kama hawautumii sana, kwa maana mambo ya ulimwengu huu yanapita. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 aya 31. Ni wazi yatupaswa kufanya kazi kila wakati na kujipatia mahitaji yetu ya kila siku. Hilo liko wazi kabisa. Ila yote hayo tuyapatayo, hatupaswi hata mara moja kujilinganisha nayo. Utu wetu na watu wengine ni zaidi ya mali tulizo nazo. Tujaliane, kila mmoja kujali utu wa mwenzake kwa muda mfupi alio nao hapa duniani. Wapendwa, ni ukweli usiotia shaka kwamba kwa mivuto ya hali ya juu na vyombo vya mawasiliano vyenye kutia upofu na mambo mengi ya anasa yaliyopo siku hizi, ni rahisi kusahau kwamba maisha si kufanya raha tu. Ni pale tu tunapokumbuka kuwa maisha ni majaribu, dhamana na jukumu la muda mfupi, ndipo mvuto wa mambo ya anasa utakapokosa nguvu maishani mwetu. Hili likifikiwa, twaweza kujiandaa kwa jambo jingine ambalo ni bora zaidi, kutumia muda wetu kwa jambo lililo bora zaidi. Hakuna kitu kilicho bora zaidi kuliko kile kisichoonekana. Ukweli ni kwamba dunia si makazi yetu ya kudumu. Huelezea kwa nini kama wafuasi wa Kristo tunapatwa na magumu mengi, tunapatwa na huzuni kama huzuni hii ya kuondokewa na mwalimu wetu Mwalimu Anna, huzuni na kukataliwa. Ukweli huu pia hueleza kwa nini baadhi ya ahadi za Mungu huonekana kutotimizwa, baadhi ya sala hazijibiwi na baadhi ya mazingira kuonekana kutokuwa na haki. Huu sio mwisho wa mambo. Ili kutufanya tusijifungamanishe na ulimwengu sana, Mungu huruhusu tusikie hali fulani ya kutokuridhisha na kutosheka katika maisha, hitaji ambalo haliwezi kutoshelezwa kamwe hapa duniani. Hatuna furaha kabisa hapa kwa sababu hatutakiwi. Dunia si makazi yetu ya milele. Tumeumbwa kwa ajili ya kitu bora zaidi. Wapendwa, samaki hawezi kuwa na furaha kuishi nchi kavu, hawezi kuwa na uhai kwa sababu ameumbwa kwa ajili ya kuishi majini. Tai mwenyewe ndege huyu kadhalika asingefurahi kama asingeruhusiwa kupaa angani. Hatuwezi kamwe kujisikia kutosheka kabisa hapa duniani kwa sababu tumeumbwa kwa mambo mengine zaidi. Utakuwa na vipindi vya furaha hapa duniani, lakini hakuna cha kufanana na kile Mungu amepanga kwa Maisha ni jukumu la muda mfupi tu, ni lazima kubadili kabisa mambo unayoyaona ya umuhimu maishani mwako. Mambo ya milele yasiyo ya muda mfupi yapaswa yawe vigezo vya maamuzi yako. Mtaalamu mmoja Lewis aliwahi kusema, kila kisicho cha milele hakifai milele. Naye Mtume Paulo anatuambia tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Ni Wakorintho wa pili sura ya 4 aya 18. Ndugu zangu, ni kosa kubwa kudhani kuwa mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako ni mafanikio ya mali au mafanikio ya siku hizi katika ulimwengu unavyoyaona. Maisha tele hayana uhusiano na mali tele, na uaminifu kwa Mungu hautuhakikishii kuwa na mafanikio ya kazi au huduma. Usitazamie taji zisizodumu. Ni Petro wa kwanza sura ya 2 ya 11. Pia usiogope mtu atakapopata utajiri na fahari ya nyumba yake itakapozidi, maana atakapokufa hatachukua chochote, utukufu wake hautashuka ukimfuata. Zaburi ya 49 aya 16 hadi ya 17. Paulo mtume baada ya kuongoka kwake, wapendwa, alikuwa ni mwaminifu, lakini alijikuta gerezani. Yohane Mbatizaji alikuwa mwaminifu, lakini alikatwa kichwa. Mamilioni ya watu waaminifu wameuawa na wengine wamekufa kwa ghafla. Wamepoteza kila walichokuwa nacho au maisha yao yamekoma wakiwa hawana kitu tena. Lakini mwisho wa maisha haya si mwisho, bali mwanzo wa maisha mapya ya umilele. Kifo cha njia ya haki ndani na katika Kristo ni kuzaliwa katika maisha ya umilele. Hapa kifo huwa njia au daraja la kuvuka kwenda kwenye umilele. Mwalimu Anna amevuka daraja. Sisi tulio huku ambao hatujavuka bado hatujui kesho yetu. Tunahuzunika kwa ajili yake, lakini bila shaka pia anahuzunika kwa ajili yetu sisi aliyotuacha hapa duniani. Naomba nisikuchoshe, katika macho ya Mungu mashujaa wa imani sio wale waliopata mali, wenye mafanikio na nguvu katika maisha haya, bali ni wale wanayoona maisha kama jukumu la muda mfupi na kutumia muda huo mfupi kwa uaminifu, wakitumaini kupokea thawabu kubwa yao katika umilele. Tuwekeze mbinguni. Chochote unachokisema, unachokiwaza, unachokitenda kikuandalie maisha yajayo. Hawa wote wakafa katika imani, bado hawajazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi, lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Wapendwa, Mwalimu Anna anakuambia wewe na mimi kwamba jinsi unavyonihuzunikia, unavyoniona hapa mbele, na mimi ndivyo nilivyohuzunika nilipokuwa nawasindikiza wengine. Kwa hiyo jinsi nilivyo, nawe siku moja utakuwa hivyo. Ukeshe kila wakati, kwa maana hujui siku wala saa. Tumsifu Yesu Kristo. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Familia ya Mungu, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mwenyezi Mungu alituumba tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake mbinguni. Ifuatayo ni historia fupi ya maisha ya mpendwa ndugu yetu, mama yetu, Mwalimu Anna Swai inayosoma leo tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kuzaliwa. Pendwa ndugu yetu, mama yetu na rafiki yetu alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 1957 katika kijiji cha Yuli, tarafa ya Masama, wilayani Hai. Huduma za kiroho. Mpendwa mama yetu na rafiki yetu alipata huduma za kimsingi za kiroho ikiwemo sakramenti ya ndoa tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 1989 katika kanisa la Mtakatifu Teresia Narumu. Mpendwa mama yetu aliishi sana elimu na wala hakuiacha elimu iende zake. Alipata elimu ya msingi shule ya msingi Nsongoro na Mroma Ufundi. Aidha, alisomea kozi ya ualimu daraja la 3A chuo cha ualimu Marangu. Maandiko yasema sala na kazi, ora et labora. Mpendwa mama yetu aliajiriwa na kufundisha shule mbalimbali za msingi. Alistaafu utumishi wa umma mwaka 2016. Aidha, alishiriki katika nyadhifa mbalimbali za kiroho, kijamii na kisiasa, akiwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake Tanzania kata ya Narumu hadi umauti wake. Mpendwa mama yetu hakuwa akisumbuliwa na ugonjwa wowote, bali kunako tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2024 majira ya jioni, akitokea shambani kwake kuvuna mazao yake, alipata ajali ya kugongwa na pikipiki, hali iliyomsababishia jeraha kubwa maeneo ya kichwani. Ndipo taratibu mbalimbali za kutetea uhai wake zilishika hatamu, naye kukimbizwa katika hospitali ya wilaya ya Hai iliyopo Bomang'ombe na baadaye matibabu ya juu zaidi hospitali ya rufaa ya KCMC, ambako madaktari na wauguzi walijitahidi kwa hali na mali sana kutetea maisha ya mpendwa mama yetu. Na ilipofika tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2024 majira ya saa 8 kamili siku ya Jumanne, mpendwa mama aliaga dunia. Mpendwa mama yetu ameacha mjane, baba yetu Leo Malia, watoto 11, wa kiume 7 na wa kike 4, aidha wajukuu 22. Wasifu wa mpendwa mama yetu. Mpendwa mama yetu alikuwa ni mama mpole, mnyenyekevu, mtii na aliyekuwa na hofu ya Mungu. Aidha, alikuwa akishirikiana na watu wa rika zote katika nyakati zote. Alikuwa mtetezi pale palipohitaji utetezi, alikuwa mshauri pale palipohitaji ushauri, na hakika sisi kama familia tunasema tumempoteza mama bora kwetu, lakini tunaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu amempatia pumziko la amani. Maandiko yasema moyo usio na shukrani hukausha mioyo yote, na hii ndio inatupelekea sisi kama familia kupenda kutambua uwepo na mchango wa kila mmoja ambao wamejumuika pamoja nasi tokea mwanzo mpaka siku hii ya leo. Shukrani za kwanza kabisa ni kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyempatia zawadi ya maisha mpendwa mama yetu hadi alipoamua kumwita kwake. Sisi kama familia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Shukrani za pili zimwendee Baba Padri kutoka Parokia Mtakatifu Teresia Narumu, aidha waheshimiwa mapadri walioshiriki pamoja nasi ibada ya misa, aidha ibada ya maziko katika makaburi ya familia. Shukrani za tatu ziwafikie wale wote waliotusaidia eneo la ajali, madaktari na wauguzi wa hospitali ya wilaya ya Hai iliyoko Bomang'ombe, lakini pia hospitali ya rufaa ya KCMC Kilimanjaro Christian Medical Center. Shukrani za kipekee na za dhati kabisa ziwaendee ndugu, jamaa, marafiki, Makundi mbalimbali, taasisi mbalimbali, mashirika mbalimbali na wote wenye mapenzi mema walioshiriki kwa nia moja thabiti kabisa ya kuwa katika sehemu ya faraja katika siku hii ambapo tunalaza mwili wa mpendwa mama yetu. Shukrani za mwisho na za dhati kabisa ziwafikie watendakazi wote ambao wameshiriki pamoja nasi, watunza kumbukumbu, wapiga picha, lakini pia wale wote walioshiriki katika kuandaa huduma mbalimbali kwa dhamana ya familia.
Mahali ambapo mtoto wa mama yetu Anna ambaye ni mke wa Engineer Honest tunaishi kule Ngaramtoni pamoja. Basi tumefika kushirikiana na familia kumwombea mama yetu ili Mwenyezi Mungu ampokee mbinguni, awe miongoni mwa watakatifu wanaotuombea na sisi ambao hatuwezi kuijua, anajua Mungu mwenyewe. Tukutane na mama yetu kule mbinguni. Katika homilia ya Padri nisikiazi ya kwamba duniani hapa sio makazi yetu, tunapita tu. Basi Mungu amweke mahali pema mbinguni akituombea, na siku moja tukutane nao pia mbinguni, na huo ndio mpango wa Mungu. Raha milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Ni kushukuru sana Baba Moleli kwa namna hiyo ya kipekee na salamu hizo kwa familia. Nikukaribishe pia Baba Padre ambao umeungana pamoja nasi.
Anayewakilisha halmashauri walei parokia, huyu aliyeondoka ambaye yuko mbele yetu alikuwa ni makamu wake. Yeye ni makamu, alikuwa ni makamu mwenyekiti parokia. Kwa hiyo ni pengo kubwa kwa parokia yetu ya Narumu kwa kuweza kupoteza mtendakazi katika kanisa letu la mahali hapa. Sisi kama mapadri tunaohudumu hapa, mwenzangu yuko mafungo kwa ajili ya jubilei yake ya miaka 25. Basi tunatoa pole sana kwa wana Narumu wote, waamini wote wa parokia hii ya Narumu kwa kuweza kumpoteza kiongozi mashuhuri kabisa. Tuliweza kumpigia simu Baba Paroko Chua akatuambia mama huyu alihusika kwa karibu sana katika ujenzi, alijitoa sana kila alichokuwa nacho. Sio kwamba alikuwa na vingi, lakini alikuwa na moyo wa kutoa. Ujenzi ambao umeendelea hapa, alitoa kila alichokuwa nacho kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo tutaendelea kumkumbuka kama wanaparokia, tutaendelea kumweka katika sala ili Mwenyezi Mungu aweze kumpatia kile alichochuchumalia alipokuwa hapa mbinguni, alipokuwa hapa duniani na huko mbinguni, basi awe mwombezi wetu sisi ambao hatujui kesho yetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Pokeeni salamu za pole kutoka kwa wanachama wote, na siku hii ya leo tunakabidhi rambirambi yetu kwa familia ya marehemu kama chama, lakini pia tutaomba taratibu za mirathi zitakapokamilika, familia iweze kufika ofisini ili kupata stahiki za marehemu. Poleni sana.
Kristo tumaini letu. Kwa majina naitwa Filipina Daudi Mwacha, ni mwenyekiti wa Jumuiya Mtakatifu Leo Mkuu kutoka Bomang'ombe, binti wa marehemu Lilian, tunasali naye pamoja. Basi tunawapa pole wote kwa pamoja, na salamu zetu za rambirambi tutawakilisha tutakapokamilisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Karibu kwa salamu nyingine kwa ufupi.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Joseph Malia, ni mwenyekiti wa kamati tendaji ya halmashauri ya walei parokia ya Mtakatifu Matias Mtume Ngaramtoni kule Arusha, ambako Gladys mtoto wa kwanza wa kike wa Mama Anna tunasali naye pamoja na familia yake, kwa maana Honest Malia pamoja na watoto wake na mke wake, tuko pamoja shirika wenzetu. Tulipokea kwa masikitiko makubwa sana msiba wa Mama Anna. Basi hatuna budi kupokea. Tunawapa pole sana na baba Gladys, tunakupa pole sana na wadogo zako pamoja na wote waliopatwa na msiba huu ambao msiba huu umegusa.
Tunatoa pole nyingi kwanza kwa kanisa, lakini pia ninatoa pole nyingi kwa familia. Ni kweli marehemu Mama Anna alikuwa ni mwenyekiti wetu wa umoja wa wanawake kwenye kata hii ya Naruo. Tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa, kwa sababu jumuiya ya wanawake, mama huyu ambaye alikuwa ni mwenyekiti wetu kwenye kata aliweza kuwaunganisha wanawake wote pamoja na jamii kwenye kata hii.
Katika safari yake ya mwisho hapa duniani, Mungu alimpa maisha ya dunia na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba Ee Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Baba yetu
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu kama
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba. Roho ya marehemu Mwalimu Anna ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini, twatumaini kwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Yaani Swai ameondoka mzima mzima jamani.
Huko Yuri mimi nawafahamu sana. Yule kaka.
Wa jumuiya mahalia, niombe msalaba wa jumuiya. Mwenyekiti wa jumuiya mahalia, niombe msalaba wa jumuiya mahalia tafadhali.
Ndugu yangu nitazame leo kwa mara ya mwisho, nimelala usingizi. Wewe Bwana nguvu yangu, nakupenda sana wewe Bwana, ni jabali langu, boma langu na Mwokozi wangu. Wewe Bwana nguvu yangu, nakupenda sana wewe Bwana, ni jabali langu, ni jabali langu na boma langu na Mwokozi wangu.
Basi wapendwa, tuko bado katika ibada. Sasa hivi nafuata hatua ya kubariki ile kaburi ambapo tutaweka mwili wa mama yetu Mwalimu Anna Swai. Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu Mwalimu Anna Swai ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Tunakuomba utusikie.
E Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu Anna Swai kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Tuomba basi tutachukua mwili wa mpendwa mama. Zoezi hili nitaomba wanaume ndio watafanya hili zoezi tafadhali. Mama, tuomba tuweze kukaa pembeni kidogo. Nitaomba wale ambao tulibeba mwili wa mpendwa mama yetu, tunaomba tuweze kusogea hapa, vijana wachache kuweza kusaidiana. Tuweza kuchukua mwili wa mpendwa mama, tuweza kuweka katika mashine.
Mavumbi. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunamuomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Iweze kuzingatiwa kama ifuatavyo. Njia ya kuingia hapa ni toba iweze kuwa wazi, ndugu zangu, nasi tulisimama eneo la makaburi. Hebu sogea nyuma hatua tatu tuweze kupata nafasi ya kuingia na kutoka. Tutakuwa na wawakilishi wachache tu ambao watakwenda kumsindikiza mama kwa njia ya udongo. Kwa namna ya kipekee niweze kumwomba baba pale ambapo walipo mzee Leo Malia ambaye ni mjane wa mpendwa mama yetu, basi naomba niweze kumwalika kwenda kumsindikiza mama kwa njia ya udongo. Wakati ambapo baba anawasili, naomba tuweze kumpatia nafasi baba ya kuweza kufika eneo la kaburi. Wakati baba anapowasili, kwa namna ya kipekee, naomba nipende kutambua uwepo wa watoto wa kiume nao wakiwa wanajiandaa kwa nafasi hiyo adhimu na ya kipekee. Basi pia nipende kutambua uwepo kwa watoto wa kike wakiwa pamoja nao na wenza wao kuweza kupata nafasi ya kumsindikiza mama kwa njia ya udongo. Kufika na kumtakia mama pumziko la amani, kumsindikiza mama kwa njia ya udongo. Niombe waweze kupatiwa nafasi, njia hii iweze kuwa kubwa, tupate nafasi ya kuingia na kutoka. Wakati ambapo watoto wanawasili, nipende kutambua uwepo kwa ndugu wa mpendwa mama, wajomba wote, lakini pia nitapenda kutambua wawakilishi kwa watoto wa familia kina Swai, kwa wachache wao wale ambao walikuwa wanamuita mama wa ukoo wa kina Malia kwa niaba ya kina Malia wote. Aidha, mmoja kutoka katika familia ya kina Swai kwa niaba ya Waswai wote. Mwenyekiti wa jumuiya mahalia kwa niaba ya wanajumuiya wote, tafadhali ya kutoka kwa fundi mkuu. Baada ya hapo, waheshimiwa mapadri wataendelea na sehemu ya ibada ya maziko, lakini wakati huu niombe wewe ambao umevaa kofia, naomba uweze kuvua kofia ile. Aidha, nitaomba tu utulivu na tusiweze kuongea eneo ambalo tunashiriki ibada ya maziko. Njia ambazo nimeziomba ziweze kuwa wazi, naomba ziweze kuwa wazi wakati wote.
Siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii. Upumzike kwa amani.
Amina.
Kwa wapendwa mapadri pale moja kwa moja katika hatamu ya kulipamba kaburi la mpendwa mama yetu Mama Anna SI Swai. Hilo la msalaba basi ni hatamu ya kulipamba kaburi la mpendwa mama yetu. Niombe tusogee nyuma hatua tatu tuliosimama hapa eneo la makaburi. Lango ambalo nimeliomba litakuwa tunapita wale ambao tumebeba mashada, naomba liwe kuwa katika nafasi ya kutosha. Kwa namna ya kipekee niombe shada la kwanza kwa baba Mzee Leo Maria pale ambapo alipo, niombe baba aweze kupatiwa shada basi kuweza kufika na kumtakia pumziko jema mpendwa wake. Baba kwenda kumtakia baba pumziko la amani. Mama kumradhi tafadhali, mama pumziko la amani. Shada linalosomeka neno mama pale ambapo walipo watoto wa kiume basi kwenda kumtakia mama pumziko, ambapo watoto wakiwa na wasili na shada lile linasomeka neno mama, basi naomba kuandaa kaka na dada wa mpendwa wao, naomba waweze kushika shada kwa pamoja kuweza kumtakia pumziko jema mpendwa dada yao. Wakati ambapo sasa kaka na dada wa mpendwa mama yetu wakiwa na wasili, naomba pia nipende kutambua uwepo wa mjomba wa mpendwa mama yetu, aidha shangazi zake mpendwa mama. Wajomba kutoka pande zote mbili nipende kuandaa kwa nafasi ya pekee wakati ambapo tunakwenda kumtakia mama pumziko la amani. Pia nipende kutambua uwepo kwa watoto wa familia wale ambao tunamuita mama yetu mama mkubwa, basi pia niweze kualika kwa pamoja. Wale ambao tunamuita mama mama mdogo, niweze kualika kwa pamoja. Aidha wale ambao tunamuita mama yetu mpendwa shangazi, basi pia niweze kualika kwa pamoja. Nipende kutambua uwepo pia kwa wasimamizi wa kiroho mpendwa mama yetu ama wawakilishi wake pale ambapo walipo. Aidha kwa nafasi kipekee wasimamizi wa ndoa wa mpendwa mama ama wawakilishi wake. Pende pia kutambua uwepo kwa shangazi zake mpendwa mama yetu pale ambapo walipo kwa nafasi hiyo ya kipekee, lakini pia uwepo wa wakwe zake mpendwa. Pende kutambua uwepo kwa wawakilishi wa taasisi na mashirika mbalimbali ambao wamekwenda kujumuika pamoja nasi kutoka UWT pale ambapo walipo, wakilishi wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Hai Saashisha Mafuwe pale ambapo walipo, lakini pia wasili kwa makundi hayo tajwa. Basi pia nipende kutambua uwepo mwenyekiti wa jumuiya mahalia pale ambapo walipo, lakini pia shada la jumla kwa wanajumuiya wa jumuiya mahalia. Nipende kutambua uwepo kwa ndugu jamaa na marafiki kutoka sehemu za mbali na karibu. Nipende kutambua jamaa nzima na rafiki kutoka kule mkoani Arusha, kutoka mkoani Dar es Salaam, kutoka mkoani Dodoma, Moshi mjini pamoja na sehemu nyinginezo. Kabisa pia nipende kutambua uwepo kwa mashahada kwa marafiki wa karibu kabisa na familia ya kina Swai pamoja na wale ambao tumewasindikiza kwa namna moja ya kipekee kuweza kufika alipolala mpendwa mama yetu. Mheshimiwa madiwani kutoka kata mbalimbali, basi pia nipende kutambua uwepo wao.
Pumzika kwa amani. Amina.
Wakati ambapo tunaendelea kuwasili, nipende pia kutambua uwepo kwa mwenyekiti, nipende kutambua uwepo kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Hai pale ambapo walipo, mwenyekiti na katibu wa Chama cha Mapinduzi kata, aidha mwenyekiti UWT wilaya ya Hai. Wakati ambapo tunaendelea kuwasili kwa viongozi hao tajwa pamoja na makundi kadha wa kadha, nipende kutambua uwepo ewe ndugu jamaa, marafiki, waombolezaji wote kutoka mbali na karibu ambao tumefika kwa nia moja thabiti kabisa kumtakia mama pumziko la amani. Wajukuu, tutahitimisha utaratibu wa kulipamba kaburi la mpendwa bibi yetu, nasi tutashika shada lile linalosomeka neno bibi, tutaliweka kwa pamoja. Aidha, utaratibu wa kuwasha mishumaa nitaomba tutaufanya hapo baadaye, wakati ambapo mafundi watakapohitimisha utaratibu wa kuweza kukandarasi eneo ambalo tumeulaza mwili wa mpendwa mama yetu. Nipende kutambua uwepo kwa wanashirika wa shirika la malezi, kwa wale ambao wako na mashada mikononi mwao. Eneo la kuingia na kutoka naomba liendelee kuwa wazi, tupate nafasi ya kuingia na kutoka vyema, ili basi kuweza kufika kwa wakati kumtakia mama pumziko la amani. Nitambue uwepo ewe ndugu jamaa marafiki ambao tuko na mashada mikononi mwetu, basi kufika kwa wakati katika eneo la kaburi kuendelea Kumtakia mama pumziko la amani. Wakati ambapo ndugu jamaa na rafiki wakiwa wanaendelea kuwasili katika eneo la makaburi, ni wakati ambapo ninaomba wajukuu kuweza kuandaliwa. Watakuwa na shada moja la jumla, watahitimisha utaratibu wa kulipamba kaburi la mpendwa mama yetu Mama Anna. Then utaratibu wa kuwasha mishumaa utakuwa ni hapo baadaye kwa mashirika, taasisi na pamoja na wale wote ambao watakuwa na kusudio la mwanga wa Kristo kwa mpendwa mama yetu. Ndugu jamaa na marafiki, wakati wanahitimisha utaratibu huo kwa nafasi ya kipekee, wajukuu nanyi niombe kuandaa sasa, tukiongozwa na mjukuu mkubwa, tukiwa tumeshika shida lile alosomeka neno bibi. Wajukuu sasa, nanyi naomba tuweze kupita hapa niliposimama, basi kuweza kuelekea katika lango lililoko eneo la makaburi ya familia, kuweza kumtakia pumziko la amani bibi yetu mpendwa. Wajukuu kwa pamoja tuhitimishe sasa utaratibu huo wa kuweka mashada kwa ndugu jamaa na rafiki, pamoja na wale ambao tumeshika mashada mikononi mwetu kwa upendo kabisa, ili basi tuweze kuendelea na hitimisho la ibada ya maziko katika makaburi ya familia. Wajukuu karibuni sasa, twende tukamtakie bibi pumziko la amani. Ni wajukuu hao kwa pamoja wakiwa wameshika shada linalosomeka neno bibi, na wanakwenda kwa pamoja kuweza kumtakia bibi pumziko la amani. Baada ya wajukuu kuweza kuhitimisha kwayo, basi utaratibu huu utarudi kwa katika saa hii tulivu. Niwashukuru sana wajukuu, niwashukuru ndugu jamaa na rafiki kwa nia moja thabiti kabisa, baada ya kulipamba kaburi la mpendwa mama yetu. Rudisha utaratibu huu kwa Mheshimiwa Baba Padri, basi katika utaratibu unaofuata.
Kaburi hili tumefanya kuficha mwili wake akimsubiri Mwokozi wake aje amfufue siku ya mwisho. Atahitaji maombezi yetu na ya watakatifu wote. Tunamkabidhi kwa Mama Bikira Maria azidi kumwombea tukisema: Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Roho ya marehemu Mama Anna ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani.
Amina.
Mwanga wa milele umwangazie, e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Bwana awe nanyi,
Na awe rohoni mwako.
awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.